Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba sasa Rigathi Gachagua ametengwa na siasa za humu nchini, ambapo siku ya leo viongozi kadhaa akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na yule ambaye ni Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais waliweza kuhudhuria ni ibada ama hafla ya kutawazwa kwa yule ambaye ni askofu mkuu wa kanisa Katoliki Diocese ya Embu, namzungumzia yule ambaye ni Askofu Peter Kimani. Na unapoangalia vizuri ni kwamba Rigathi Gachagua alionekana ametengwa, ambapo yeye alikuwa amekalia mbali sana, alikuwa amekalia karibu na viongozi wengine kama Uhuru Kenyatta. Hii ikionyesha kwamba Rigathi Gachagua viongozi wamekosa kumheshimu, na ambapo sasa yeye ametengwa na viongozi kadhaa, na ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hatujaweza kuona rais mstaafu Uhuru Kenyatta akimsalimia Rigathi Gachagua, na ambapo tunajua vizuri kwamba huenda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaweza badilisha msimamo wake wa kisiasa na huenda akamuunga mkono Rais William Ruto, ambapo siku ya leo unapoangalia Uhuru Kenyatta ameonekana kuwa mtu mwenye ako na furaha sana, ambapo Uhuru Kenyatta na Ruto wamekutana leo kwa mara ya kwanza tangu Rigathi Gachagua atimuliwe mamlakani. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua alikuwa mojawapo ya viongozi ambao waliweza kumshambulia Uhuru Kenyatta, lakini mambo yanaonekana kuwa tofauti sasa. Ruto na Uhuru Kenyatta wamekutana tena wakati ambapo Rigathi Gachagua ametimuliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba Rigathi Gachagua ako na lake ama labda amemalizwa mara moja kisiasa, ambapo leo Rigathi Gachagua ameweza kutengwa, hata hajaonekana karibu ama kukaa karibu na wale ambao ni viongozi mashuhuri kama Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto na mheshimiwa yule ambaye ni Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais hapa nchini Kenya.